Wakati nipo mwaka wa kwanza chuo, mimi nilikuwa sipendi kutype. Yaani inapofika swala la kutype ilikuwa sio mambo yangu. Yaani mimi nilikuwa napenda kompyuta ninatumia tu kwa ajili ya vitu vingine, yaani production nini na mambo mengine huko, lakini kwenye ikija swala la kutype mimi nilikuwa sipendi kutype. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya sasa, nilikuwa naenda kwenye stationery moja hiyo, ambapo hapo kuna mdada alikuwa anaitwa Aisha. Tuliclick sana, tulizoeana sana. Kwa nikienda pale tunataniana, yeye wewe una kompyuta lakini hupendi kutype, sijui nini atanisema pale, lakini mwisho wa siku atanifanyia kazi yangu itakuwa perfect. Basi mambo yakanaendelea hivyo. Kuna siku akaniambia, ule mtaa unaokaa ule, mimi nishawahi kukuona. Mimi nakaa mtaa wa nyuma yake, japo sikuwahi kujua ni nyumba gani. Kwa kuna siku wewe jiandae tu, kuna siku mimi nitakupitia. Nikamwambia sawa. Basi kweli bana, kuna siku niko home, kanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, nakuja. Akaja kaniletea bonge la kadi, yani kadi kubwa ambayo kwa kipindi hicho mimi nilikuwa sijawahi kukutana nayo kadi kama ile. Ilikuwa kadi kubwa sana, zile kubwa sisi ndo saizi ya mwisho. Na kwa sababu alikuwa stationery, alikuwa nadhani aliangalia akachagua, okay, hii ndo kubwa, basi akaileta. Ushikaji ukaendelea. Baadaye nikawa simpati. Nikienda pale stationery hayupo. Nikiulizwa ananiambia tu Aisha yupo, atakuja, atakuja, atakuja. Siku zinaenda. Kuna siku yule mdada ambaye nilikuwa namkuta pale sasa, ambaye ndo dada yake mwenye ile stationery, alikuwa anajua urafiki wetu. Siku akaniambia, unajua Aisha anaumwa, amepelekwa India. Mimi nilikuwa sijui. Akasema aliumwa ghafla, basi tukamtibutibu hapa, lakini tukaona bora aende India. Akamwambia okay, basi sawa. Ikapita miezi kama miwili hivi, akanicheki kwenye simu WhatsApp, vipi fresh, nasikia unaumwa. Akaniambia naumwa baba, mimi nimeletwa India huku, niko naumwa, niko very serious. Akaniambia pole, sasa hivi unaendeleaje? Basi zile story, sasa hivi angalau niko fresh, kwa hiyo nitarudi. Sawa, tukawa tuna chat tu, akipata timing kutoka chuo tuna chat, unaendeleaje, unaendeleaje. Mwisho wa siku akarudi. Alivyorudi akurudia Dar, akanyoka mpaka Mbeya. Kumbe alikuwa na ndugu Mbeya. Mimi nilikuwa sijawahi kujua. Ndio hiyo siku akaniambia sasa, bwana mimi niko Mbeya. Wewe ulisema kwenu ni Mbeya, sababu tushaongea kama mimi ni Mnyakyusa natokea Mbeya. Nikamwambia yeye, akaniambia basi ndo niko kwenu na nitafanya kila njia mpaka niende nikaone wazazi wako. Nikamwambia sawa bwana. Akaniambia mimi niko Mbeya Nzovwe, ambapo kuna kakangu ni mwanajeshi hapa Kondo, niko hapa. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tunapiga story, ananipigia simu akipata time, nikipata time tunaongea, tunacheka, tunataniana sana. Sasa kuna siku nilikuta missed call yake, kanitafuta, sikuipokea ile simu, lakini nikakuta message kwamba ukiwa karibu na simu nipigie. Mimi sikumpigia. Nikakaa kama siku mbili hivi akanipigia tena, nikapokea. Hey, Aisha vipi, samahani bwana niko busy, nitakutafuta. Akaniambia ah, sawa, ukipata time basi tuongee. Nikamwambia poa poa, tutaongea. Basi muda ukaenda, huku kichwani najua kabisa kwamba nikipata muda nikitulia inabidi nimpigie Aisha tuongee, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunapiga sana story, tunataniana hivyo. Kwa nikajua kabisa inabidi nitafute time ya kuweza kuongea naye, tupige naye story. Na yeye anaumwa, yuko tu nyumbani kwa anahitaji company kama hiyo. Kaambia poa. Hapo sikuwa nimeonana naye kwa sababu alipotoka India alipitiliza mpaka Mbeya moja kwa moja. Kwa hiyo akaniambia kutoka Mbeya ndo anakuja Dar. Akija Dar ndo nitaweza kumuona sasa. Japo alinitumia picha kipindi yuko Mbeya alikuwa amepungua sana. Ni wale wadada ambao kipindi hajaumwa alikuwa ana mwili mkubwa. Alikuwa anavaa hijabu kwa mpaka kwenye hijabu tu wenyewe unaona mwili wake kwamba alikuwa mnene. Lakini aliponitumia zile picha nikaona akapungua sana. Kwa hiyo nikaona okay, da, hii homa ilikuwa serious sana. Kaambia Aisha pole sana. Kumbe hii homa imekutafuna sana. Akasema ya ni kweli, lakini namshukuru Mungu niko fresh. Kaambia basi maisha yakawa yanaendelea. Sasa baada ya mara mbili kunitafuta na kunikosa, kwangu mimi kukawa akili yangu ikawa inani alert kwamba lazima nimtafute Aisha ili tuongee. Kwa natafuta muda mzuri nipate time tuongee muda mrefu yani. Sawa. Kakaa kama siku tatu nne au kama wiki hivi ilifika. Sikumbuki vizuri. Nikipiga simu yake haipatikani kabisa siku ya kwanza.
Nikakaa tena siku mbili, nikampigia tena haipatikani. Nikaona okay, labda ni networks tu, atanitafuta. Nikakaa nikaona wiki inaisha kimya, nikamwambia network charge mpaka leo hapana. Nikapiga tena haipatikani. Nikaona okay basi sawa. Kwa nikasifikiri chochote kile. Nikaachana nayo. Nikakaa kama wiki mbili au tatu hivi. Nikampigia. Nikakuta simu inaita. Ile kupokea sasa akaanza aliyepokea simu akaanza, habari ya saizi? Nikaona mbona sio Aisha? Salama. Samahani, nikajitambulisha, mimi naitwa Baino. Akaniambia namba yako imeseviwa huko. Nilikuwa nampigia Aisha simpati. Akaniambia kwa bahati mbaya Aisha amefariki na tayari tumeishazika na nimewasha simu yake kwa ajili ya kuwataarifu marafiki zake ambao walikuwa wanawasiliana nao. Aisee, nilishiwa nguvu. Naikumbuka sana siku ile. Ni siku ambayo ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Basi nikamwambia pale pole, mimi nilikuwa sijajua hilo. Basi tukaongea pale, akasema bwana aliumwa tena, basi alizidiwa na mwisho wa siku akafariki. Kaisha pale. Sasa ikaanza ile picha inanitesa kichwani kwa sababu na simu mbili alinipigia wiki mbili au tatu nyuma, sikuzipokea. Kwa hiyo maswali yakaanza kichwani, labda ningepokea ile simu, labda kuna kitu anataka kuniambia, labda tungepiga story fulani, labda akili ikawa inanisumbua sana, labda sababu Aisha alikuwa mshikaji wangu sana na tulifikia urafiki ambao ilikuwa tukiongea kila mtu anapata amani ya moyo. Mimi nilikuwa napata amani ya moyo na yeye namuona kabisa kwamba anafurahi, na tumefahamiana katika mazingira ya kawaida sana, mazingira ya mimi kupeleka kazi ili anisaidie kutype, lakini tuka click tukawa washikaji sana. Kiukweli mpaka leo ilini affect sana, nashindwa kulizoea jina la Aisha. Nikikutana na mtu hata kama nataka kuwa marafiki, akiniambia anaitwa Aisha tu, huwa narudi nyuma. Yaani ile siku ilini affect sana kwa sababu ya zile simu mbili ambazo sikupokea. Na ile simu ya mwisho nilipokea nikamwambia nitakupigia, lakini sikumpigia kwa siku hiyo. Nilikaa 2 days after nikampigia, lakini pia ndo sikumpata. Nimejifunza, nilifikia vitu vingi sana. Nikajifunza kwamba kuna kila sababu ya kuwapa nafasi watu wanapotuhitaji. Yaani kuna muda unaweza ukawa uko busy sana, lakini ikitokea kuna mtu nahisi anakuhitaji na ameshasema zaidi ya mara moja, akakupigia zaidi ya mara moja, basi kuna sababu kubwa sana ya kuacha hivyo vitu vyako na kuangalia kumtafuta nini kinaendelea. Mimi nilimpoteza rafiki yangu katika mazingira ambayo inawezekana ningeongea naye alafu baadaye nikasikia amefariki, labda ingekuwa ina ahueni kwangu kwamba nilitimiza kila kitu ambacho Aisha alikuwa anatamani kwa muda huo, kwamba tuongee, tucheke, tutaniane. Lakini ameugua, ameenda India, sijaonana naye, amerudi, sijaonana naye, ameenda Mbeya, sijaonana naye, alafu mauti umemfika akiwa huko huko Mbeya, sijaonana naye. Na simu mbili za mwisho alinitafuta na sikubahatika kuongea naye. Maisha ndo hivyo. Ila huwa inaniumiza sana huwa nikifikiria zile simu mbili. Yaani ninapokumbuka jina la Aisha nakumbuka zile simu mbili za kwake, kwamba labda hata ningepiga naye story. Alikuwa mshikaji wangu sana na alikuwa ananiambia anapata amani sana akiongea na mimi. Lakini Ndio hivyo.